Wa uslifatil jannatu, itapambwa pepo lilmuttaqina, kwa ajili ya umchao Mwenyezi Mungu, itakuwa kwenye makaribisho na mashamra shamra na nini, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Tusikose tiketi ya kuingia wapi? Peponi. Madhali ni tiketi ya ucha Mungu, inshallah tuipate, kila mmoja kwa daraja lake, na ziwe daraja za juu inshallah. Wa burrizatil jahim, na itadhihirishwa jahannam, itawekwa wazi. Burriza manake ni kudhihirishwa. Wabarazu lillahi, nyinyi wasomaji wa maulidi wakubwa, wabaraza sallallahu alaihi wasallam nadhifan maktunan maktua surra, na hivi baraza si manake alidhihiri au alichomoza? Mmesahau makasida yenu, tumwa mkaramu ameshadhihiri nuru ya dhalamu khairil bashari. Au ndo bidaa mmeziacha kabisa, nyinyi hamzitaki kabisa. Kwa hivyo hata zikisemwa hamtaki kuzisikia. Wabarazu lillahi alwahidil qahar. Kwani baraza imeitwa baraza kwa sababu gani? Kwa sababu inatakiwa idhihiri watu waione, ndio baraza. Na wakati mwingine hata choo kinaitwa baraz katika maana nyingine, kwa sababu panapojengwa lazima ijulikane choo ni pale, isiwe mtu anakitafuta choo anakimbilia chumbani kwa mkeo, huko si chooni. Mashaka kidogo. Sasa choo lazima kitambulike kiko upande gani. Waburrizatil jahimu, na itadhihirishwa, itawekwa wazi jahannam. Na hii kuwekwa wazi jahannam kuna mambo mengi. Moja, hata Waislamu wataiona, hata watu wanaoingia peponi wataiona jahannam ile, na yale mateso watayaona vile vile, ili wapate kujua thamani ya hii pepo walionayo. Tumesoma kule kwenye Safat, inkitta la turdin, atakuja mmoja fatalaa faraahu fi sawa'il jahim, atachungulia atamwona yuko katikati ya moto wa jahannam. Da, atasema yule chupu chupu anitumbukiza na mie kule, mshenzi mkubwa, mwache angamie peke yake, mimi nishapona huko. Kwa hivyo jahannam itawekwa wazi watu waione, mpaka waliokuwa peponi wataiona. Waburrizatil jahimu lilghawin, na itawekwa wazi hii jahannam kwa ajili ya kuingia watu waliopotoka. Ghawa ni mtu aliyepotoka. Wanajmi wama wanajmi idha hawa madhalla sahibukum wama ghawa. Ghawi manake aliyepotoka. Ghawin watu waliopotoka, wapotofu, waliopita njia sio. Ingawa katika Kiarabu cha Kiomani cha zamani ukisema ghawi manake kitu kizuri. Zain ghawi ya akhi. Ghawi manake kinapoteza. Kwani kitu kizuri kinafanyaje? Kinapoteza. Kwani Nabii Sulemani alipokuwa akipitishiwa wale mafarasi, qala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijabi rudduha alayya fatafiqa mashan bisuqi wal anaq, kwenye Sadi kule, kwamba mafarasi wazuri wazuri walimpoteza wale, akababaika nao mpaka akasahau. Na wengine wakasema alikuwa na sala jioni ikampita kwa kushughulika na farasi. Kwa hivyo kitu kizuri nacho kinapotosha, ndio ghawi, bado hawajakosea sana. Basi itadhihirishwa jahannam, lakini kwa ajili ya watu waliopotoka, sio kwa ajili ya Waislamu. Waislamu hata wakiiona, lakini watu wema na watu wa Mungu hawataingia motoni, kwa ajili ya waliopotoka. Waqila lahum, na wataambiwa. Atakayewaambia ni nani? Ama malaika au mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu kaficha, hakusema nani. Waqila lahum, na wataambiwa tu. Zaqila ndo hizi mabniul majhuli ya qala, qala qila, kama baa bi'a, na khafa khifa, na qala qila, na kala kapima kwa kujaza kila kilichopimwa. Hiyo ndo fasaha ya Kiarabu. Ingawa wako Arabu wanaotumia kula na wako wanaotumia kuwila, na vipo viraa hapa waqila, na wengine wataisema waquwila lahum, na wengine wanasema waqila lahum. Hizi qiraa mbili sizo zenye nguvu. Yenye nguvu ni hii qila yetu sisi. Ndio maana kule kwenye sura Hud imesomwa yote, waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u. Basi imesomwa waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqlihi wa ghuwidha al-ma'u. Na pia imesomwa waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqlihi wa ghidha al-ma'u wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan. Qila quwila qwi.
Kwa hivyo na ile baa, buya, buya, lakini hizi za qila na bia na ghidha ndo zinazotumiwa zaidi na Qur'ani na ndio fasaha ya Kiarabu. Napata semwa lahum, kuambiwa wao, aina ma kuntum taabudun, wako wapi mlokuwa mkiabudu duniani sasa hivi? Nyinyi si mliabudu vingine duniani, viko wapi sasa hivi? Na hii ndio habari, jahannam hiyo hapo mbele, fedheha kubwa. Aina ma kuntum taabudun, viko wapi mlokuwa mkiviabudu kule duniani? Min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Litafuta vitu vya kuabudu Sasa viko wapi? Mlimwacha mwenyewe, ndio huyu sasa mwenyewe aliyefanya yote haya. Sasa maneno haya qila atayasema mwenyewe Mwenyezi Mungu au yatasemwa na malaika? Msemaji kafichwa, mabniul majhuli, lakini tunakadiria atayasema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa uzito wa maneno haya. Waqila, patasemwa lahum, kuambiwa wao, sio kuambiwa kila mtu. Qila lahum, itasemwa kuambiwa wao hawa watu watakao kwenda kuingia kwenye jahannam. Aina ma kuntum ta'budun, viko wapi mlokuwa mkiviabudu? Min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Na wasomaji wengine wanaunganisha aya, waqila lahum aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, wanaunganisha mlokuwa mkiviabudu dhidi ya Mwenyezi Mungu. Ingawa kwa sababu ni mwisho wa aya unaweza kusimama waqila lahum aina ma kuntum ta'budun min dunillahi hal yansurunakum au yantasirun. Unaweza kwenda aya kwa aya kama ilivyo, lakini unaweza kuunganisha hapo aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, halafu karudi tena min dunillahi hal yansurunakum au yantasirun. Yote yanasomeka dhidi ya Mwenyezi Mungu, mlokuwa mkiviabudu dhidi ya Mwenyezi Mungu viko wapi? Hal yansurunakum, je, wanakuteteeni hivi sasa? Au yantasirun, au wao wenyewe wanajitetea? Wanakuteteeni nyinyi hawa au wanajitetea wenyewe? Na hii inaonesha kwamba vinavyoabudiwa viko vitu na wako watu, kwa sababu kama hakuna watu vitu havina haja ya kujitetea. Kwa hivyo mlikuwa mkiviabudu vinaweza kukuteteeni nyinyi, na je, vinaweza kujitetea vyenyewe? Manake nguvu ya mtu ni kujitetea mwenyewe kama ana tatizo, halafu ndo akamtetee mwingine. Utakuwa mpumbavu kweli kweli. We nyumba zinawaka moto kijijini, unakwenda kuzima za wenzio, yako unaiacha inaungua. Hata ukiwa na bima, watu wa bima wakichunguza watakwambia ulikuwa mpumbavu, hatukulipi. Zima yako kwanza. Pirika pirika zimetokea watu, mabomu yanaripuka, tokeni. Unachukua shuka yako unamfunika mwenzio, we uko uchi. Labda we mama yako, kama mama yako sawa, baba yangu mimi namwacha tu, sababu yeye ndo kama mimi auning'inize, lakini mama nitamfunika, bora nikae mie uchi. Lakini baba tuning'inize tu twenzetu, wacha tumfunike mama. Sasa huwezi kwenda kumtetea mwingine wakati wewe mwenyewe unaumia huku. Hal yansurunakum, je, wanakuteteeni nyinyi? Au yantasirun, au wanajitetea wenyewe? Hakuna habari siku hiyo, kila mtu na lake. Fakubkibu fiha, basi watasukumizwa humo kwenye moto. Kabkaba yukabkibu ni kumsukumiza mtu kwa nguvu kutoka nyuma. Kiswahili cha zamani watasinukizwa. Unajua kusinukia? Kusinukia maanake kuanguka kiuso uso uso. Watasinukizwa, watafudikizwa, watasukumizwa kutoka nyuma. Kutakuwa na nguvu inawapush, na hakuna kitu kibaya kama kusukumwa kwa nguvu inayotoka nyuma. Kwanza huioni, halafu inakuzidi, unapoteza balance. Hata kwenye mambo ya mpira ukimsukuma mtu kutokea nyuma ni red card, kadi nyekundu. Ukimsukuma na ikiwa anakwenda mbio ukimvuta, umemkamata t-shirt unamvuta pia, asende. Yale yote mawili, maana yale unamsukuma kwa nguvu kumpeleka zaidi ya lengo lake, na hii unamzuia kwa lile lengo lake ambalo anataka kwenda. Sasa kubkibu watasukumwa kiusouso, watasokomezwa humo.
Fakubkibu fiha, basi watasukumwa humo kiusouso, hum wao, walghawun, na wale waliopotoka ambao kule jahannam imedhihirishwa kwa ajili yao. Wote waliopotoka watasukumizwa pamoja nao humo. Kawataja mara mbili ghawun kule mwanzo kwa ajili yao, sasa ni kusukumizwa, twendeni huko. Wanapelekwa kama migombe inapigwa bakora kwa nyuma, haya hash, twende. Wanaswagwa, kwa maneno ya bara sema kuswaga. Swaga ng'ombe hizo, peleka mtoni. Na mbuzi mnaswaga na kondoo mnaswaga, lakini kondoo ni mgumu kumswaga kuliko mbuzi na ng'ombe. Anakuwa na ukaidi fulani kondoo, mara anadinda, anakuwa mkorofi kondoo. Lakini hata mbuzi naye, ng'ombe maskini ya Mungu na ukubwa wake wote, lakini ukimpeleka anakwenda kirahisi kuliko mbuzi na kondoo. Wana kazi kweli, na hakuna mnyama ambaye huwezi kufunga naye safari kirahisi kuliko paka. Mpaka kufunga naye safari kazi ngumu sana. Bora mbwa anakufuata nyuma, mnakwenda. Paka akiona kitu anababaika, anaweza kuingia mtaa mwingine. Fakubkibu fiha, basi watasukumizwa humo, hum wao walghaun, na wale waliopotoka, waliopita njia za upotofu. Isitoshe, wajunudu iblisa ajmauna, na jeshi la ibilisi kwa pamoja. Jeshi la nani? Limeitwa jeshi la ibilisi, na Mwenyezi Mungu ana jeshi lake. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna anayelijua jeshi la Mola wako isipokuwa yeye. Na ibilisi naye ana jeshi lake. Jeshi la ibilisi ni nani? Ni hao hao viumbe, lakini walioshika bango katika dhambi, kuwataka wenzao waingie kwenye madhambi. Hao sasa wamekuwa jeshi, wanaotangaza biashara za haramu, wanaohamasisha biashara za haramu, wanaolazimisha watu kufanya mambo ya haramu, wanaolazimisha mambo ya kukufuru, wanaosimamia mambo ya kufuru na ushirikina, wote ni katika jeshi la ibilisi, kwa sababu wanafanya kazi zake na yeye anafurahi, anafurahi sana, kwa sababu ibilisi anatafuta ripoti, ana ripoti ya kila siku, ana ripoti ya kila wiki, ana ripoti ya kila mwezi, ana ripoti ya kila mwaka, ana ripoti ya karne. Sisi hatuna ripoti ya mambo yetu, tunakwenda tu, lakini yeye ana ripoti. Jeshi la ibilisi, yani wale wanaomsaidia kazi ibilisi, wakawaingiza wenzao kwenye madhambi. Ajmauna, kwa pamoja, kwa pamoja, gurupu hilo litakuwa. Qalu, watasema, wahum fiha, na wao humo motoni, yaktasimuna, wanazozana, wanakasimiana, ugomvi ndani ya moto. Wewe ndio sababu, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi, hawana salama. Kama kule kwenye Sadi akasema inna dhalika la haqqun takhasumu ahli nari, hiyo ndio haki kugombana watu wa motoni. Watu wa peponi hawana ugomvi. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilina, tutaondoa katika nyoyo zao vinyongo, watakuwa ndugu peponi. Wamekaa kwenye makochi wanatazamana tu, wanakumbushana mambo ya kheri tu, basi hakuna ugomvi peponi. Lakini motoni pamoja na adhabu na ugomvi juu. Wahum fiha yaktasimun, na humo wanahasimiana, wanagombana. Tallahi, wataapa kwa Mungu, lakini haisaidii tena wakati huo. Tallahi ni kiapo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hii te ndo inaambatana na jina la Allah tu katika fasaha ya Kiarabu. Tallahi, tunaapa kwa Mungu, in kunna, hakika sisi tulikuwa, la fi dhalali mubin, katika uovu wa wazi kabisa. In hiyo mukhaffafa min inna, inna kunna khuffifa wa hudhifat ismuha, imewepesishwa na jina lake limeondolewa. Ilikuwa inna kunna la fi dhalalin au fi dhalalin mubin. Watasema tunaapa kwa Mungu, kweli hakika sisi tulikuwa katika upotevu wa wazi. Kuna kitu hapo? Ehe, unazungumza nini? Kuna jambo wapi? Wajunudu iblisa ajmauna qalu wa hum fiha yaktasimuna tallahi in kunna la fi dhalalin mubin. Wapi tuliporuka? Sema tukumbushane. Eh? Ulikwenda mbali we kwenye ile mifano, uliruka we kimawazo, mie sikuruka. Si neno. Ukiruka we kimawazo tu watu hapa uwanja safi huu hapa, madhali mbawa unazo, au sio bwana? Inatokea kuruka, lakini mimi sikuruka leo. Qalu wa hum fiha yaktasimuna, aya 96. Wakasema na humo ndani wao wanazozana, wanagombana, wanauhasama. Wakasema tallahi in kunna la fi dhalali mubin, Tunaapa kwa Mungu kweli hakika tulikuwa katika upotefu wa wazi. Wanakubali, lakini hata ukikubali sasa hivi unakubali wakati ambao mambo yashafanyaje? Umenifahamu? Unakumbuka kunawa lakini ushakunya surualini. Nenda tu kakoshe suruali uvae na maji yako uondoke. Umenifahamu? Haisaidii tena. Lishaharibika, lishatota hili, ni pa kugawana mbao tu. Tena upotofu wenyewe, idh tulipokuwa nusawikum, tunakufanyeni sawa sawa nyinyi birabbil alamina, na Mola wa vilimwengu. Yani nyie na Mungu tulikuwa tunaona mna daraja moja. Na hili ndio tatizo. Ukamchukua binadamu ukamweka nafasi ya Mungu, na kinyume chake ukamchukua Mungu ukamweka nafasi ya binadamu pia ni tatizo. Yani unakaa unazungumza na Mungu kwenye dua, sema Mungu namna gani? Watu wote wanawapa pesa, mimi mpaka sasa hivi sina kitu. Wewe vipi rafiki yangu? Hilo litakuwa kosa. Umevunja adabu. Usimfanye Mwenyezi Mungu sawa na viumbe. Na viumbe nao ukawaogopa ukawatukuza, ikawa unaabudu kama Mungu, nalo ni kosa. Sasa wanasema kosa lao, idh nusawikum, pale tulipokuwa tumekufanyeni sawa sawa nyinyi birabbil alamin, na Mola wa vilimwengu vyote, tukakuoneni nyinyi kama miungu, tunakuogopeni, tunakusikilizeni, tunakufuateni. Tumekosea. Ule upotovu wa wazi kabisa. Wanakiri makosa yao, na Mwenyezi Mungu maksudi kayaleta haya, japokuwa hayajatokea, yatatokea kiyama, ili watu duniani wayaepuke yasije yakawakuta. Kwa hivyo katuletea ghaibu itakayokuwa mbele. Maana watu wengi wanafikiri ghaibu ni ya nyuma tu. Kuna ghaibu ya nyuma na kuna ghaibu ya nini? Ya mbele. Kataja ya nyuma alipoumba ulimwengu na Adamu na nini, na anataja ya mbele atakapohukumu yatakayotokea, na yote kwake kesha yaona yatatokea. Kwa hivyo haya watayasema, idh nusawikum birabbil alamin, pale tulipokuwa tunakufanyeni sawa sawa nyinyi na Mola wa vilimwengu vyote. Wama adhallana, na hakuna kilichotupotosha sisi illa almujrimuna, isipokuwa wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Waliokuwa hawaitaki sheria ya Mungu ndio wametupotosha, wanarusha visingizio. Sasa wama adhallana, na hawajatupotosha sisi illa isipokuwa almujrimuna, wavunjaji wa sheria ya Mwenyezi Mungu. Hawataki sheria ya Mungu ifuatwe, hawataki ya haramu yaepukwe, ya wajibu yatekelezwe. Kwa hivyo wametupotosha maksudi ili wapate kundi linalotekeleza mambo ya dhambi kama wao. Na hili ulifahamu vizuri, wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu wakikuoneni mnashika dini sana, wanakasirika sana. Tukamwambia bwana Zanzibar bwana, kuna biashara nyingine hazendi kabisa. Kama zipi? Kwa sababu Wazanzibari wanakuwa wagumu kwenye biashara kama hizo. Sema hizi ngumu kweli kweli kwenda. Sasa mashirika makubwa makubwa na watu wengine wenye mambo yao wanatamani jamii hii ivunje sheria za Mungu katika kila nyanja ili wao wapate nafasi ya kuendesha biashara zao. Sababu wanalazimika kuleta mpaka watu kutoka nje. Unaweza kumkuta mtu mpishi anajua kupika vizuri, ana certificate ya upishi, kaajiriwa kwenye hoteli. Lakini wengine ikifika wakati hatupikie nguruwe, asema hiyo mtafute mpishi mwingine, mimi sipiki. Inawakera. Umenifahamu? Kwa sababu sisi watu wetu wengine wanakuwa wagumu kweli kuzivunja sheria, na ni jambo zuri hilo. Wengine wanaingia wanapatikana, lakini wengine bado wanabaki kwenye msimamo. Na kwa hivyo wanasema ni ngumu sana hii nchi kwa sababu zao. Fama lana min shafi'in, basi hatuna sisi waombezi. Fama lana min shafi'in, basi hatuna sisi nani? Waombezi. Shafii ni muombezi. Huyu Shafii ana kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kazi ya wakili. Kazi ya pili ni kazi yake Shafii. Wakili ni mtu anayekuja akakutetea akiamini kuwa huna kosa. Lakini Shafii ni mtu anayekuja kukuombea akiamini kwamba umefanya makosa. Sasa Shafii ni mtu anayeomba huruma, haombi sheria. Si zamani sisi tukilelewa, ukishakumkosea baba yako unamkimbilia mjomba. Maana mjomba ndio shemegi wa baba. Akifika pale, mzee Msabaha bwana, watoto kaja mwanao, umemsikiliza bwana, usimpige, muache. Nimemsikiliza nimeona atatubia, ataacha, akanambia na hivi na hivi. Basi tena anamuonea haya yule shemegi yake. Utapona lakini kidogo uso haukunjui kwa siku mbili tatu. Ndio hivyo wewe unakwenda kunishtaki kwa mjomba wako, sio?
Sasa yule mjomba anakuwa shafii mushaffa, shafiun mushaffa, muombezi anayesikilizwa. Na mitume watakuwa na shafaa siku ya kiyama kwa umma wao, na Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa shafiu mushaffa, ni muombezi atakayesikilizwa siku ya kiyama kuwaombea watu wake, lakini kapewa mipaka, hawezi kuombea kila mtu na hawezi kuombea tu katika kila jambo. Na ndio maana yako waliosema ukifa na jambo hili mimi sina dhamana ya kukuombea. Ziko hadithi chungu zima akazungumzia baadhi ya mambo ambayo akasema yeye hana dhamana ya maombezi. Tumefahamiana? Usije ukajifaragua kwa dhambi duniani huku umekaa akiba na muombezi na muombezi. Na yeye ana mipaka yake. Na anataka tumuombee, akatuwekea dua kwenye adhana, Allahumma rabba hadhi da'wati tamma wa salatil qaima ati Muhammadan alwasila walfadila wadarajata alaliyata arrafi'a wa ba'athu almaqama almahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu almi'ad. Katika riwaya nyingine imeongezeka neno hilo, na ziko nyingine nyingi kaziweka, tumsalie kwenye tahiyatu na mahala pengine, zote hizo tunatafuta akawe muombezi kwetu pale ambapo mambo yataharibika au patakuwa na upungufu au tunataka kupanda daraja kuliko ile tuliyostahili. Anaweza akazinyanyua baadhi ya daraja kwa baadhi ya vitendo, kwa kuomba, lakini si kwa uwezo wake. Sasa hawa kwa walivyofanya watakuwa hawana muombezi, watasema fama lana min shafi'in, hatuna sisi waombezi, ikionyesha kuwa waumini watakuwa nao waombezi. Wala sadiqin hamimin, wala rafiki mkereketwa, wala hatutakuwa na rafiki mkereketwa, rafiki mwenye kuumia kwa kukosa we kitu, ndio hamim. Hamim asili yake ni maji ya moto. Kwa hivyo rafiki yako anachemka, anapwaga, anakereketwa akiona mambo yako yameharibika, lakini siku hiyo hatakuwepo huyo. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa ilichokichuma imeweka rahani, ikajigomboe yenyewe. Kwa hivyo hakutakuwa na mshikaji, njoo hebu sema naye Mungu hapa kidogo, labda wewe atakusikiliza. Hakuna habari hiyo. Na hawa ndo kabisa watakuwa hawana sadiqin hamim, rafiki mkereketwa, rafiki wa ndani mwenye uchungu na matatizo yako, hatakuwepo siku hiyo, watakosa. Kinyume chake inaonekana waumini watayapata, watapata shafiin na watapata sadiqin hamim. Lakini yule kwanza mpaka awe naye ana uhakika kwamba mambo yangu yashakuwa sawa. Huwezi kwenda kumsaidia mwenzio wakati wewe huku huna uhakika. Mitume watakuwa na uhakika, kwa hivyo watapewa nafasi. Halafu watasema kwa kusikitika, falau anna lana karatan, basi lau tungekuwa na mzunguko wa kurudi tena kule tulikotoka. Karra ni mzunguko, na mpira unaitwa kura kwa sababu nao unazunguka na umekaa katika mduara. Tungekuwa na mzunguko karatan, mzunguko wa kurudia tena kule. Wanasema tilka idhan karratun farji'il basara karrataini, mzunguko, mizunguko miwili, tizama rudi, tizama tena. Kwa hivyo pia unaweza ukatafsiri mrejesho, falau anna lana karratan, basi lau ingekuwa sisi tuna mrejesho, tukarejeshwa tena kule duniani, tukaanze upya. Maneno ya zamani alifu kwa ujiti, uzaliwe tena, uanze tena. Hapa ishatokea akhera, dunia ishamaliza malengo, dunia ishamaliza madhumuni, urudishwe kufanya nini? Na kule albiharu sujirat, samaun fatarat, tubadalu al-ardu ghaira al-ardi wassamawatu, vyote vimemaliza. Sasa unarejeshwa vipi? Na watu washakunja majamvi. Ingekuwa umekufa halafu ukaenda kaburini ukaomba tena, Mwenyezi Mungu ana khiari yake, kama akurudishe tena asikurudishe. Maanake duniani anaweza kurudisha watu hata akhera akitaka, lakini hajataka. Akishamaliza ulimwengu harudishi tena nyuma mambo. Dunia haina reverse, dunia haina nini, gia zake zote ni kwenda mbele tu. Kila gia unaokanyaga uko, kila gia unaotia mbele, hakuna gia kurudi nyuma kwenye dunia. Dunia haina reverse, ikienda imekwenda.
Inafanana na kinyesi. Kinyesi kishatoka huwezi kukichukua kwa vidole ukakirudisha kilikotoka, ndio basi. Subiri kingine, kile kimekwisha. Dunia haina reverse. Ikifika akhera, imefika akhera, hakuna kurudi nyuma. Basi unasema falau anna lana karratan, ingekuwa sisi tuna mzunguko, yani tunakurejea, fanakuna minal mu'minin, basi tukawe miongoni mwa waumini huko. Kama tutarudishwa tutakwenda kuanza mambo vizuri na tutakuwa waumini. Haturudisha Mwenyezi Mungu. Na kule kwenye sura nyingine akasema walau ruddu la adu liman huwa anhu, hata wangerudishwa wangerudia kufanya yale yaliyokatazwa. Wa innahum lakadhibuna, na hawa ni waongo tu, wanatafuta kujitetea tu. Tabia yake mtu kashawajua. Sasa je, maneno haya wa uzlifatil jannatu na nini yanaingia katika mazungumzo ya Nabii Ibrahim kule au yameingia kati tu? Kwa sababu mbele asema inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, mambo ambayo huhitimisha kwa kila nabii aliyemtaja huku nyuma, kila nabii aliyemtaja aliyasema maneno hayo hayo. Kama hapa alipomaliza habari za Nabii Musa kwenye aya ya 66, thumma aghraqna al-akharina inna fi dhalika la aya wama kana aktharu mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Na kule nyuma nako kila alikotaja anasema hayo hayo. Sasa hapa inaonekana kama story ya Ibrahim inamalizika kwa kusema inna fi dhalika la aya wama kana aktharu mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kwa hivyo ilikuwa haijafungwa ile habari ya Ibrahim, yamepita haya maneno katikati. Je, haya kayasema Ibrahim au Mwenyezi Mungu anaingiza katika kutoa taaluma tu? Maanake story ya Ibrahim anaifunga kwa hizi aya. Hoja yangu mmeifahamu au hamjaifahamu? Imefahamika? Kila nabii huku akimtaja anamalizia kwa kusema inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minina, kote huko alikotoka. Sasa hapa kwa Ibrahim hakuifunga stori yake kwa maneno hayo, akaleta haya wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina wa burizatil jahimu lilghawina, akaja nayo mpaka 102 ndo akasema inna fi dhalika la aya wama kana aktharu mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, alafu ndakuja kadhabat qaumu Nuh. Je, kipande hiki ni sehemu ya maneno ya Ibrahim au mambo yanamhusu Ibrahim au yamepita kati kutunyoshea sisi mambo tu? Mmelifahamu swali langu? Msitake jibu kwangu mkafanye kazi na nyinyi ya utafiti. Nendeni kwenye tafsiri mbalimbali mtizame zinasemaje tafsiri hizo. Mimi nayo ya kusema, lakini sitaki kudekeza watu, nataka watu wafanye kazi. Sababu nafahamu sisi Zanzibar tulivyo. Wazanzibari akishatokea mtu anafundisha vizuri, anasema vizuri, basi mtu anakuja yeye na masikio yake tu. Halafu achukue cha shekhe chote ende akafanyie kazi vile vile, hataki kujiongeza hata kidogo. Ukimwambia Afrika Muslim amefungua maktaba pale Mwanakwerekwe, nenda omba kuingia katizame tafsiri. Kwani wewe ukishakusema shekhe shatosha? Ndio maana tunakuja kuwa fotokopi za mashehe. Mtu anamuiga shekhe kusema mpaka pozi, kwa sababu kawa fotokopi ya nani? Ya shekhe fulani. Huyu anamuiga fulani, huyu anamuiga fulani. Hatujitengenezi sisi kama sisi. Mimi nimeliona mapema, ndio maana simuigi shekhe yoyote katika kuzungumza. Na nyinyi nipelelezeni, mimi mtaniona. Kila staili zimo mundani, fruti, ndizi, papai, embe, chungwa, nini, mechanganya mapea, si twende. Kwa hivyo nimepata mchanganyiko wangu mwenyewe peke yangu. Na nyie lazima mjiongeze. Mwende mkaangalie, na mwingine kasema nini, na mwingine kasema nini, na mwingine kasema nini. Mtapata uelewa wa ziada. Na mimi nikitaka nitakwambieni, si kwamba sina la kuambia, lakini napenda na nyie mpate kazi za